Lakini kuulize, ile makosa yote yenye Awiti alifanya, waliona tu amfunge miezi 6.
Hata mimi ilinishtua. Nilikuwa nadhani anatoka akiwa shushu.
Nashuku kuna mtu alimfanyia kampango.
Hata mimi nasemaga hivyo. Unajua Awiti ni mafia. Ile siku ataweka polisi kwa mkono hivi, sisi kuisha.
Wa. Na venye mimi hatupendani na yeye, si naona akinikidnap hata mimi.
Ndio maana unaonaga nikijifanya tuko pamoja. Ndio ile siku atagoroka, at least nitakuwa safe.
Itabidi ninyenyekee hata mimi. Chumia akinikidnap mambo yangu kuisha. Unaona Njambi venye aliumia na yeye ni mrembo. Mimi wakinishika kutoka Tongo toke Kisii, si miezi 4 itakuwa imeisha tayari. Na hata hashtag ya bring paka wakiateka sioni mkiniandikia.
Njaro ni moja. Unahakikisha uko mahali katikati. Awiti akiwa hapa, uko na yeye. Polisi wakikuja hapa, unajiondoa.
Hapo ni ukweli. Hata wahisi mtu anaweza pigwa risasi bure tu.
Wacha mimi niuze male male zangu. Hii utajiri Awiti anatafuta, sioni akienda mbali sana nayo.
Lakini just in case hiyo utajiri ingie, naona mkikula pamoja.
Why? Hiyo ni ile mali unakulianga huko. Frank Squad wakikuja watakaki kujua.
Lakini wewe na iko konda yako, sioni risasi kikitwanga virahisi.
Sasa ukianza matusi, wacha mimi nikauze male male yangu. Wewe baki hapa na hizo jokes zako mbaya mbaya.
Genda. Nafikiri kuna mtu ako na haja yako hapo, enda.
Bora tu kae rada.
Eno.
Aminado, aminado.
Hata Njugush. Ai Njugush.
Niko tu sawa.
Kwani nilikosea?
Ati kama nimekukosea. Huyu wako serious? Yaani unaenda unapata mimba na mtu mwingine, alafu unakuja kuniuliza kama umenikosea. Hiyo si ni kama kwenda kwa mlango ya OCS unakojoa, alafu unamuuliza. Haya. By the way, ni madharau. Ah, haujanikosea. Ulikuwa girlfriend yangu, ukapata mimba ya mtu mwingine. Iko wapi makosa hapo?
Mbona hukujagi kunitembelea?
Ni uoga.
Uoga nini?
Naweza kuja nishtukie hata mimi nimepata mimba.
Aki wewe Njugush, hujanisamea?
Wacha nikuulize. Tulipokuwa pamoja, tulikuwa tunafanya? Ni muda tulikuwa tunapotezeana?
Ki Njugush, mimi naye ni binadamu na pia binadamu huteleza.
Nimeteleza mara mingi sana, lakini sijaipata mimba.
Kiuishi Njugush.
Fanya hivi, wacha tuache kupotezeana wakati. Shughulikia maisha yako na mimi shughulikie maisha yangu.
Kwa hivyo tumeisha no friends.
Tafakari hayo. Kisha.
Wewe ndio caretaker?
Sijui. Wewe unaona namna gani?
Mimi ni afisa. Na naona usiponijibu vizuri nitakutengeneza vibaya sana.
Ah, si ungesema. Askari wanakuanga watu wetu mbaya sana.
Wewe ni nani?
Mimi ni caretaker.
Awiti yako area gani?
Awiti alitoka hapa sijui alielekea area gani.
Alitoka kitambo?
Tuseme kitu kama nusu saa hivi imeisha.
Sawa, kirudi mwambie namtafuta.
Sawa, nitamwambia.
Na siku hizi ako namna gani?
Ah, siku hizi ametulia mbaya sana.
Ah. Speak of the devil.
Saitani ni wewe.
Naona site ni ile ile. Haipungui.
Ipungue iende wapi? Kwani unijui?
Na hiyo bidii mtu wangu.
Ah, Onyi, hata ndio nilikuwa kuja kuona.
Sema nami msupa.
Niko na kabiashara hapa nataka unifanyie.
Manze, siku ya leo imenawiri mbaya. Siku zote zingekuwa hivi, mimi na Manu Chandaria tungekuwa tunadishi kwa meza moja.
Watu wa Forbes magazine wakaerada, niko teke mbaya. Biashara njina yangu ya pili. Sema nami mami.
Kuna kimtu hapa hivi kina shida kikinisumbua, nataka udiri na yeye.
Nani anakusumbua?
Kale kajamaa kanaitwa Brayo.
Brayo ndio nani huyo?
Kale kajamaa kwa kuja kuniona.
Oh! Yule makofia?
Eh, huyo.
Kwani amefanya nini?
Ashindapo hivi akiniandama na mimi sitaki stori zake na nimemkataza hataki kusikia.
Huyo asikubabaishe. Nitadili naye mbaya sana.
Aki asanti Onyi.
Halafu itakuwaje? Ama ni kazi ya kanisa?
Hapana, sinajua lazima nikuone ka kitu ama nikuone saa hii.
Inaweza kuwa muhimu, at least nipate moral.
Sawa basi.
Hapo sasa.
Naona niendelea kurembeka. Naona vile crime ilikuwa kuchapisha.
Nyinyi kunifuatafuata ndio imenichapisha.
Ukiishi maisha straight, hakuna mtu ashughulika na wewe. Lakini ukiwa kombo kombo, lazima tutasumbuana.
Mbona mfuatange muskari kombo? Ama jueni muskari kama nyinyi?
Tuachane na watu, mambo ya watu watusaidii. Assignment yangu ulifanya? Tuliagree nipatie suspect wa kushika. Siku hizi job yangu iko chini. Majangili sijui wako wapi.
Suspect niko naye.
Good girl, nijenge mami.
Anaitwa Onyi.
Ngoja kwanza. Kwenye wa Madrid.
Eh, huyo.
Kwa job yetu utafuta huyu mjamaa. Hapo umecheza cover and pass.
Inaitwa survival for the fittest. Natural selection. Una select ule mtu anakaa kama mwizi natural. Unampeana, alafu unajitoa kwa noma. Haya, kazi kwako.
Mama yake ni gani?
Yeye ni bagla.
Ah, burglary. Evidence?
Ameniambia na akanionyesha list ya vitu zenye anaenda kuchukua, iko kwa mfuko yake.
Good girl. Umenijenga. Kazi poa.
So, tumemalizana?
Tumemalizana. Wako free.
Sawa.
Hey, ni aje?
Niaje buda?
Poa, wewe nini bana wewe? Nini bana wewe? Achana na mimi. Wewe achana. Achana na mimi. Achana na mimi.
Wewe ndio unaambiwa ujipe shughuli na hutaki kusikia. Si ndio? Wewe sikiza hapa na usikize vizuri sana. Nikikupata karibu na Njambi, wewe mpango wako next weekend itakuwa mazishi yako. Umesikia wewe?
Onyi! Wa? Yaani umetudharau hivi?
Kwani wewe nani?
Sergeant Kigen. Kawangware Police. Buda, ukijaribu kuhepa utakugeuza kichungi. Hata usijaribu. Izeni, nilikuwa nacheza Candy Crush. Nini endelea hapa?
Ni huyu ameniibia pesa na simu.
Onyi, toa vitu ziko kwa mfuko wako. Sitarudia. Buda, chukua vitu zako. Home theater, decoder, tenje, eish. Hizi vitu zote ulikuwa unapanga kuzibebaje?
Hizo ni vitu nilikuwa nimepanga kubuy before hii mwaka ishe.
Ah. Ah. Kuja tupige lapo hivi.
Yaani Njambi umeamua tuishi hivyo? Wabe. Haina noma.